Katika maisha tuna kitu kidogo tunakiita mtazamo, kwa Kiingereza attitude, lakini kinaleta tofauti kubwa katika maisha. Ni kitu kidogo mtazamo, lakini kinaleta tofauti kubwa katika maisha. Naomba turudie mtazamo. Turudie tena mtazamo. Ni neno dogo tu, lakini linaleta tofauti kubwa katika maisha. Kuna watu wanapata mateso, wanapata shida, wanapata dhiki, wanavunjika moyo. Lakini kuna wengine wanapata mateso, wanapata shida, wanapata dhiki, wanapata matatizo, wanavunja rekodi. Au wanavunjika moyo au wanavunja rekodi. Ni matatizo hayo hayo, lakini shida ni mtazamo. Leo hii naomba niongelee kidogo kwa ndani kabisa neno mtazamo katika maisha yetu. Maisha ni mtazamo. Naomba turudie, maisha ni mtazamo. Kuna mtu ameniuliza akasema, Father Kamugisha, hali ya maji Minziro kwenye msitu ikoje? Kipindi kilichopita wakati nakuja hapa kutoa semina, nilikuwa namtafuta dereva anipitishe kwenye msitu. Maji yalikuwa mengi sana, yaani nafika kwenye vioo vya gari, ile gari ya Noah taa zote zinakuwa kwenye maji sehemu karibu 4. Kuna mtu akaniuliza akasema, Father Kamugisha, hali ikoje? Nikasema namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba hatuna hali ya namna hii kila mara. Sikusema hali ni mbaya, sisi kuna maji mengi. Nikasema namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba hatuna hali ya namna hii kila mara. Mtazamo. Mtazamo. Alifikiri nitapiga makelele, nitapiga mayowe, nitalalamika. Hapana, nikasema hatuna hali hii kila mara. Mtazamo. Mtazamo. Kuna watu wanaona ua ambalo linaitwa rose, ua la rose, uwaga lina miiba. Kuna mtu mmoja akiliona anaweza akasema, Mungu wangu, maua yana miiba. Lakini mwingine anasema miiba ina maua. Mtazamo. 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 Sasa point ya kwanza, shukurani ni mtazamo. Shukurani ni mtazamo. Tunasoma katika waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wathesalonike sura ya 5 mstari wa 18. Shukuruni kwa kila jambo. Shukuruni kwa kila jambo, liwe jema liwe baya, liwe zuri liwe baya, shukuruni kwa kila jambo. Utasema, Father, wewe hujui ninachokupitia. Hata ukata ni shukuru, hata wanaonionea ni shukuru, hata wambea ni shukuru. Lakini anasema shukuruni kwa kila jambo. Mwenye mtazamo asi akiwa anaosha vyombo amemaliza kula chakula, mwenye mtazamo asi anasema vyombo ni vingi sana, sijui nitavimaliza saa ngapi. Anaosha vyombo, sahani, bakuli, vijiko. Lakini mwenye mtazamo chanya anasema namshukuru Mwenyezi Mungu, mapochopocho yalikuwa mengi. Huyu analalamika vyombo ni vingi sana, nitavimaliza saa ngapi? Huyu anasema asante Mungu, sifa kwa Mungu, leo mapochopocho yalikuwa ni mengi sana. Mwenye mtazamo hasi akiwa miji mikubwa anaendesha gari, miji ya Dar es Salaam, Mwanza, Nairobi, kuna msongamano wa magari, anaanza kulalamika, hii jamu sijui nini, huyu msongamano sijui kwa nini. Lakini mwingine yuko kwenye jamu, anamshukuru Mwenyezi Mungu, anasema asante Mungu, nina gari. Huyu analalamika. Kuna watoto wawili walikuwa ni mapacha. Mwanasaikolojia akataka kujua mtazamo wao. Kila mmoja akaweka kwenye chumba chake. Ilikuwa ni siku ya kuzaliwa kwao, wazazi wamewaletea zawadi. Mmoja walimpatia likompyuta likubwa, desktop lile likubwa sana, wakaliweka ndani. Akaanza kulalamika, akasema sasa mbona mnipatia likompyuta likubwa, nitalibebaje kwenda shuleni? Yani hakuna kompyuta ndogo ndogo, yani laptop ama palmtop ya kuingia kwenye viganja, mnaleta hili likubwa likubwa, nitalibebaje? Mwingine walimpatia gunia la samadi, walikuta anashangilia, anafurahi, anasema mama, hii sijawahi kuona, yani gunia zima la samadi. Aja.
Hii nzuri mama. Hii ina maana maua yetu yatapendeza, nitaweka kwenye maua. Tena hii inaonyesha kwamba mmeanza kufunga ng'ombe, hamjaniambia mna ng'ombe mara fulani, tutakunywa na maziwa. Amepewa gunia la samadi, anashukuru. Huyu amepewa kompyuta, analalamika. Matusi. Mtazamo. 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 Ndio maana wengine wanasema tunda nje ya gate ni tamu. Tunda nje ya gate ni tamu. Tunda nje ya gate. Mtu anasahau matunda yaliyo ndani ni matamu sana, anafikiri yaliyoko nje ndio matamu. Anashindwa kushukuru matamu alionayo, anafikiri ya nje ndio matamu. Mtazamo. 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 Na wanasema majani yaliyoko nje ya uzio, nje ya ukuta, nje ya gate ni ya kijani sana kuliko ya kwako. Yaani anaona ya huku ndo mazuri. Bukoba tuna msemo unasema ente ya iteli ya bunyasi bwayo. Yaani ng'ombe ali nyasi walio karibu mpaka aende mbali. Mtazamo. Mtazamo. Yaani mtu anaona kilichoko huko ndo kizuri sana, kilikoko nje ya gate ni kizuri sana. Mtu mwingine ameolewa, anaona mme wa jirani ndo mzuri sana, lakini ana bonge la mme mzuri sana, lakini mtazamo anafikiri wa nje ndo mzuri sana. Au mtu ameoa anafikiri mke wa nje ndo mzuri sana. Tunda liloko nje ya gate ndo tamu. Mtazamo. Kumbe aliyoko ndani yeye ni mtamu, lakini anafikiri yoko nje ndo tamu. Mtazamo. Na huo mtazamo ni kitu kidogo sana, lakini unaleta matatizo makubwa katika maisha. Shukuru ulichonacho, furahia ulichonacho, shukuru ulichonacho, kwa sababu ukikipoteza utahangaika sana, utajua umuhimu wake. Wakati mwingine tukipoteza vitu ndio tunajua umuhimu wake. Shukuru kwa kile ulichonacho. Kule Mexico kuna sehemu fulani, kuna chemchemi mbili. Chemchemi moja ina maji moto na chemchemi nyingine ina maji baridi. Na wanawake wengi wanaenda pale kufua nguo, wanafua nguo kwenye chemchemi ya maji moto, wanasuuza huku kwenye chemchemi ya maji baridi. Siku moja mtalii akawaambia baadhi ya wanawake, akasema, mmebarikiwa, mmepata maji moto kutoka kwa mama dunia, mama maumbile, mmebarikiwa sana. Mwanamke akasema, hapana, ingawa tuna maji moto, tunamshukuru mama maumbile, mama dunia ametupatia maji moto, lakini kuna kitu ametunyima, hajatupa sabuni. Hajatupa sabuni. Yaani ana maji moto, ana maji baridi, analalamika hatujapewa nini? Sabuni. Katika maisha kushukuru ni mtazamo. Kwa hiyo furahia ulichonacho, shukuru kwa ulichonacho, na thamini ulichonacho, pendezwa na ulichonacho. Ipo siku hicho kitu utakiona, ipo siku. Shukurani ni mtazamo. Mwingine anazaa mtoto, labda mwanaume anaenda kuangalia mtoto wake, mke wake amejifungua. Oh, mbona kana macho makubwa? Mbona pua kubwa? Jamani, shukuru kwamba una mtoto. Yaani pua ya nini? Kuna mashindano ya pua. Kuna wengine wanatafuta watoto hawana. Wengine wanatafuta watoto hawana. Wewe unaanza kulalamika macho makubwa. Unaanza kulalamika. Kuna wengine hawana. Usilalamike wakwe hawaeleweki. Mwingine analalamika wakwe hawaeleweki. Shukuru una mke. Shukuru una mke. Shukuru una mume. Usimlalamikie Mungu kwa nini ameumba wanyama wakali. Mshukuru kwamba hao wanyama wakali hawana mbawa, hawawezi wakapaa. Usimlalamikie hawezi kupaa. Maisha ni mtazamo. Maisha ni mtazamo. Kuna profesa mmoja aliwaita wanafunzi wake wote aliowafundisha miaka 20 iliyopita. Wengi walikuwa watu wakubwa, wanafanya kazi mbalimbali, maofisi mbalimbali. Basi akawaandalia kahawa safi kabisa na maziwa.
Akapanga vikombe vingi vingi tu vya dhahabu, vya plastiki, vya udongo, akaviweka pale na vitafunwa. Wale wanafunzi wake wakawa wanamuelezea wanavyopata msongo wa mawazo kazini na figisu figisu na wanavyokutana na watu wenye nia mbaya, wakasema maisha ni shida kabisa. Basi pale akawacheki jinsi wanavyohangaika kutafuta vikombe vya dhahabu. Kila mmoja anataka kupata cha dhahabu, vya plastiki. Mimi natumia hiki hiki. Wanatafuta vya dhahabu, vya udongo wakaviacha, vya plastiki wanatafuta vya dhahabu. Baada ya kunywa akawaambia, mliniambia huko kazini kuna shida, kuna matatizo, mna stress. Akasema nilichokiona hapa kinatupatia fundisho. Hapa nimewaandalia kahawa. Kilichomo kwenye vikombe ni kahawa, kiwe cha plastiki, kiwe cha gold, kilichomo ndani ni kahawa. Nyie mnapigana kwa sababu ya vitu hivi vya nje vinavyofanya nini? Vinavyoonekana. Ndio katika msingi huo msichana mmoja alipoteza uchumba. Mchumba wake mvulana alikuwa na pesa kama serikali, ana pesa kama njugu. Yule msichana akawa anajidai siku ya birthday, anaambia wasichana wenzake, mje mcheki bonge la zawadi atakalonipatia, mje mcheki. Ikafika wakati wa kutoa zawadi, wakaanza marafiki wanatoa zawadi, wakaja ni ikafika zamu ya yule kijana kutoa zawadi. Alikuwa amebeba plastic bag zile ambazo Bukoba tulikuwa tunaziita shangazo yomba. Shangazo yomba. Msichana kaanza kuwa na wasiwasi, sema humu kuna kitu cha maana. Basi kwenye plastic bag akatoa mkate wa brownie. Mkate wa brownie. Akasema hii ndio zawadi yangu, nimekuandalia kitu. Msichana akasema shenzi. Alikuwa anakunywa soda, akamtupia yote kwenye macho. Wewe unanitania hivi, unakuja kuniaibisha. Mwanaume gani wewe? Mkate ukadondoka, yule kijana akatambaa kwenda kuutafuta. Akauchukua akaanza kuuchana chana. Akaanza kuuchana chana. Wakati anauchana chana, huyu msichana anatukana. Kijana akatoa ufunguo wa Prado. Akatoa ufunguo wa Prado. Akasema nimekuelewa, nimekusoma, hatuwezi tukaishi pamoja. Una uvumilivu, usingengoja nikaandaa zawadi yangu. Nilikuwa hii ni testi, ulikuwa ni mtihani, hatuwezi kuendana. Mambo kwisha. Mambo kwisha. Kilichomharibu ni nini? Mtazamo. Mtazamo. Kuna wengine wanatazama tu mambo ya nje, wanasema fulani labda yuko hivi, fulani labda yuko hivi. Unajipotezea fursa, unajipotezea bahati, unajipotezea neema. Hoja si rangi ya kikombe bali kilichomo. Hoja si aina ya kazi au cheo bali kilichomo. Sisi Bukoba kuna methali inasema basime bilimu, wanashukuru vilivyomo ndani. Ndio maana Mathayo sura ya 12 mstari wa 34 tunasoma kinywa uyanena ya ujazayo moyo wake. Bado naendelea na hiyo point, maisha ni mtihani. Maisha ni mtihani. Kwa mfano fikiria, kuna mtu alikuwa ameshikilia kikombe cha kahawa. Sasa mtu mwingine akaja akamgusa, ile kahawa ikamwagika. Mwingine akamuuliza, kwa nini imemwagika? Akasema si huyu amenigusa, amenitingisha. Akasema kwa nini kahawa ndo imemwagika? Huyu akasema sasa amenitingisha. Huyu akasema hapana, huenda kuna jibu lingine. Kilichomwagika ni kile kilichomo kwenye kikombe. Kuna kahawa ndio imemwagika, hakuna chai. Kitamwagika kile kilichomo ndani. Kama ndani kuna hasira sitatoka. Kama kuna mtazamo hasi ndio utatoka. Hata ukitingishwa kinatoka kile kilichoko ndani. Kinatoka kile kilichoko ndani. Ndio maana watu wengine wakigonga jiwe, akiwa anatembea akagonga jiwe, Ai, panya amedondoka mekoni.
Lakini mwingine akigonga jiwe atasema Yesu, Yesu, nasema Yesu la Maria. Kile kilichomo ndani si ndio kinatoka? Ndio maana Bukoba kuna methali inasema umtamire tabagambwa. Yaani mlevi aweza akachinja mbwa akifikiri ni mbuzi. Kwa hiyo kinachosemwa na mlevi kilikwemo ndani, kama alikuwa anatafuta fursa. Kwa hiyo kilichojaa moyoni ndo kinatoka. Tuna methali Bukoba inasema akaijuire kabila. Naomba turudie, akaijuire kabila. Yaani kilichojaa kinafurika na kitatoka nje. Kitatoka nje. Yaani ngoja nikwambie, mtu anayekuchukia huwezi ukamaliza miaka 5, 5 bila kujua kwamba anakuchukia. Huwezi. Kwa sababu kilichojaa ndani kitatoka. Kitatoka. Wanakwaya nawashukuruni sana. Asanteni sana. Tuwapigie makofi. Kilichojaa ndani ndo kinatoka. Ukijaa na mtazamo mzuri juu ya mtu utatoka. Ukijaa mawazo mazuri juu ya mtu yatatoka. Ukijaa hasira itatoka. Kwa hiyo chunga kile unachokiweka ndani. Maisha ni mtazamo. Maisha ni mtazamo. Bikira Maria, ukisoma Luka sura ya 2 mstari wa 35, Simeoni alitabiri akasema, nawe mwenyewe upanga utaingia moyoni mwako ili yafunuliwe mawazo ya mioyo mingi, ili yafunuliwe mawazo ya mioyo mingi. Ambaye akupendi akupendi, sivyo? Bikira Maria alisema uchungu ulio kama upanga utachoma moyo wako ili yafunuliwe mawazo ya watu wengi. Kwa sababu kuna wengine walimsema vibaya Bikira Maria, wengine wakamsema vibaya Yesu. Na yeye alikuwa anafundisha, wakasema mambo gani haya ameyajua lini? Si mtoto wa seremala. Mwingine wakasema anatumia uwezo wa Beelzebuli. Watakusema. Yaani katika maisha ukifanya kitu kizuri watakusema. Watakusema. Yaani mti wenye matunda unatupiwa mawe. Wakikutupia mawe ina maana unafanya kitu fulani. Samani mama, ulishawahi kusema? Hongera sana. Bravo. Ina maana kuna kitu unafanya duniani. Ukifanya kitu kizuri watakusema. Hata ofisini ukiwa unachakalika watasema ana kisebusebu, ana kimbelembele. Watakusema kwa vile na mawazo mengi yatajulikana. Wewe fanikiwa katika maisha. Ndio maana kuna mtu alisema kama umjui babu yako, gombea uongozi wowote utamjua babu yako. Unapogombea uongozi wowote watu wanaanza kukuchimba. Yaani watajua na babu yako atamleta. Sema yuko kwenye laini nzuri, babu yake, babu ya babu yake. Maisha ni mtihani. Maisha ni mtazamo. Ndio maana Bikira Maria, lakini ng'ombe mweusi hutoa maziwa meupe. Ng'ombe mweusi hutoa maziwa meupe. Weusi wa nje si hoja. Hoja ni kile kilichoko ndani. Kuna wengine ana maziwa ya uaminifu, maziwa ya upendo, maziwa ya heshima, maziwa ya uvumilivu, maziwa ya haki, maziwa ya ukarimu, maziwa ya upole na maziwa ya ungwana. Maisha ni mtazamo. Hata mambo ya sala, watu wana mitazamo mbalimbali. Kuna mtu alikuwa amebeba upanga na mfukuza mwenzake. Ikafika sala ya malaika, akasikia kengele inalia, sala ya malaika. Amebeba upanga anaenda anamkimbiza mtu. Akasikia sala ya malaika. Malaika wa Bwana alimpasha habari maneno, akasema, alipomaliza na huo ni mtazamo. Kama mama mmoja alikuwa mpendi jirani yake, amekaamsha katoto asubuhi kaende shule. Akasema mtoto umechelewa. Akasema mama, umeniharibia ndoto. Nilikuwa naota yule jirani yake ambaye ampendani, nilikuwa naota anapigwa na polisi. Ah, umeniharibia ndoto. Mama akasema endelea kuota, endelea kulala. Hiyo ni nani nzuri, hiyo ni ndoto nzuri. Alafu uje unihadithie walivyomuumiza. Yaani mtu ambaye hakupendi hata anataka watu waote unapigwa. Mtazamo. Maisha ni mtazamo. Unavyojiona ni mtazamo. Somo linalotuongoza Naye aliye dhaifu aseme mimi ni shujaa. Naye aliye dhaifu aseme mimi ni shujaa. Unavyojiona ni mtazamo. Katika maisha jitendee mema, jione vizuri. Unavyojiona ni mtazamo. Aliye dhaifu aseme mimi ni shujaa. Kama hauna adui ndani, adui wa nje hawezi akafanya chochote. Kama hauna adui ndani, adui wa nje hawezi akafanya chochote. Ukisema mimi ni dhaifu, una adui ndani, kutojitambua. Sisi binadamu sio dhaifu. Ndio maana utaona ng'ombe ana kichwa kikubwa sana, katoto ka darasa la kwanza kanampiga kiboko nani, ng'ombe anakimbia, lakini ana kichwa kikubwa. Ukisema mimi ni dhaifu, una adui wa ndani, mtazamo asi. Ukisema mimi ni dhaifu, una adui wa ndani, kujikadiria vibaya. Ukisema mimi ni dhaifu, una adui wa ndani, kujidhalilisha. Ukisema mimi ni dhaifu, una adui wa ndani, kutojipenda. Biblia inasema mimi ni shujaa, mimi ni shujaa, mimi ni shujaa. Na hiyo ndiyo namna ya kujitazama, ni mtazamo. Mtazamo ni perspective, mtazamo ni outlook, mtazamo. Na ndio maana Bwana wetu Yesu Kristo aliposema eri, zile eri 8 kwa Kiingereza zinaitwa beatitudes, lakini beatitudes ni attitude. Eri ni mtazamo, eri ni mtazamo. Tunasoma katika kitabu cha Yoshua bin Sira sura ya 17 mstari wa 2, akawapa wanadamu siku kwa idadi, akawavika nguvu kama yeye mwenyewe, akawavika nguvu kama yeye mwenyewe. Mtu yeyote akikuita dhaifu, ngoja nikwambie, aliye na kauli ya mwisho ni Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ndiye aliye na kauli ya mwisho. Wewe si dhaifu. Mwenyezi Mungu yeye anasema, tumesikia ukisoma Zaburi ya 8, tumeumbwa kidogo tu, yani kama malaika. Binadamu ni kidogo tu. Kwa hiyo katika maisha usijidharau. Unavyojiona ndivyo watu watakuona. Unavyojiona ndivyo watu watakavyokuona. Ukijiheshimu na watu watakuheshimu, lakini usipojiheshimu wengine hawatakuheshimu. Unavyojiona ni kitu muhimu sana, na huo ni mtazamo. Picha ulionayo ya wewe ya kujiheshimu itakuwa na matokeo muhimu juu ya namna unavyoiona dunia na jinsi dunia inavyokuona. Maneno unayojinongonozea katika maisha ni dawa. Wakati wengine watu wanatembea wanaongea, yale maneno unayojiambia ni dawa ama ni sumu. Kila mtu anapotembea kuna maneno anayasema. Ukijiona wewe umepigika, ukijiona utoboi, hiyo ni sumu. Lakini ukijiambia maneno mazuri, hiyo ni dawa. Hiyo ni dawa. Kwa hiyo jilinde, jiongeze, jielimishe, jitawale, jiheshimu, jiendeleze. Rafiki yangu Bwana Balile alianzisha gazeti la Jamhuri na mwenzake. Alipokuwa masomoni Uingereza, mwalimu aliwaambia, ukiweza baada ya kufanya kazi miaka kadhaa, fanya kitu, jiajiri na waajiri watu ukiweza. Na yale maneno ya profesa akashikilia sana. Baadaye ndiye akaanzisha kampuni ya Jamhuri, akajiajiri na akawaajiri wengine. Ukiweza jiajiri, ukiweza jiendeleze, jitambue, jirudi, jisaidie, jitafakari, jiamini, jioji, jitume. Unavyojiona ni mtazamo. Kuna mtoto mmoja mama yake alitaka amfundishe kujiamini. Kila kitu alitaka kuomba msaada kwa wazazi, kila kitu. Masomo, mama nisaidie hapa, baba nisaidie hapa, hili swali nalitatuaje? Mama akataka amfundishe kujiamini. Lilikuwa ni jagi, anauliza jagi la maua, anasema mama, jagi la maua niliweke wapi? Mama akasema fikiria, sipo hapa, nimeenda sokoni, jagi utaliweka wapi? Katoto kakaona huyu mama anisaidie, kakaenda kwa baba, baba, jagi niliweke wapi? Mama lile somo analotaka kumfundisha akulichukulia maanani. Katika maisha lazima vitu vingine ujifanyie wewe mwenyewe, ujiongeze.
Tofauti kati ya mtazamo asi na mtazamo chanya. Nyuki unyonya asali kutoka maua yenye uchungu. Ni maua yenye uchungu, lakini nyuki ananyonya asali. Huo ni mtazamo chanya. Yaani kuna matatizo, kuna magumu, lakini unaona fursa. Huo ni mtazamo chanya. Mtazamo hasi, unaona ukakasi kwenye maua ambayo ni machungu. Watu wengine wawili wanaweza kutazama nje usiku, huyu anaona matope, huyu anaona nyota. Ni mtazamo, ni mtazamo. Ukiweka karoti kwenye maji, karoti inalainika maji moto, lakini ukiweka yai linakuwa gumu. Inategemea jinsi lilivyo. Ngoja niwaambie, Mwenyezi Mungu anajifananisha na simba katika Biblia, na tunasikia simba wa Yuda. Lakini ngoja nikwambie, simba sio mrefu kuzidi wanyama wote. Ni mnyama gani aliye mrefu? Twiga. Lakini si simba anaweza akamshughulikia twiga akizubaa lakini sio mrefu sana. Ni mnyama gani aliye mwerevu kuzidi wote? Mnyama aliye mwerevu Sungura ni mwerevu, lakini simba anaweza akamshughulikia. Simba anaitwa mfalme, ni mfalme wa wanyama, sio sungura. Ni mnyama gani aliye mnene kuzidi wote? Tembo. Lakini tembo haitwi mfalme wa wanyama, simba ndiye anaitwa mfalme wa wanyama. Kwa hiyo haijalishi kama wewe sio mnene, huenda sio mrefu, huenda hujapata A ama division 1, lakini unaweza ukawa malkia, unaweza ukawa mfalme. Mwambie jirani yako unaweza ukawa malkia kama ni mwanamke. Unajua yote ni mtazamo. Ina maana yote ni mtazamo. Simba sio mrefu, simba sio mnene, simba sio mwerevu, lakini anaitwa ni mfalme wa wanyama. Kwa hiyo katika maisha usijidharau. Huenda kupata division 1 form 4, huenda kupata division 1 form 6, lakini huenda ukapata division 1 ya maisha. Huenda ukapata hei ya maisha. Kuna mfanyabiashara mmoja aliwahi kuniambia, sema Father Kamugisha, tangia nianze hii, akisema unanifahamu, tulisoma wote unanifahamu. Sema unajua maksi zangu za jiografia na historia unazijua. Sema tangia nianze biashara nafikiri napata A ya biashara. Kwa hiyo katika maisha usijidharau. Unaweza ukafanya chochote. Mungu ametujalia. Unasema watu wengi wanatumia 12% ya uwezo wao. Wanaotumia 50% ya uwezo wao tunawavulia kofia. Tunawavulia kofia. Attitude, mtazamo. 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 Kwa hiyo mtazamo ni kitu kikubwa katika maisha. Kuna kampuni ya kutengeneza viatu walienda kisiwa cha Kerebe, wakatuma watu mbalimbali kuangalia kama kuna soko la viatu. Mtu mmoja akatuma message akasema, mimi narudi huku Kerebe watu wanatembea pekupeku, hakuna soko. Mwingine akasema, jamani, andaa containers mbili, hakuna aliye na viatu. Hiyo ilikuwa ni zamani, zamani kama unatoka Kerebe, yani ilikuwa ni zamani sana. Kwa hiyo hiyo ni tofauti ya mitazamo, mtazamo hasi na mtazamo. Hata salamu ni mtazamo. Mungu ni mwema kila wakati. Hivi unalitafakari hilo neno Mungu ni mwema eh? Unatafakari. Mimi waga pengine na sita kulitumia, nasema watu watajifikia. Kwa mfano tuko kwenye msiba, padri anaanza mahubiri, Mungu ni mwema kila wakati, kila wakati. Watu wako kwenye msiba wanazika eh? Kila siku. Salamu ni mtazamo, salamu ni mtazamo. Ndio maana tunasalimiana good morning asubuhi, tunasalimiana good morning, mtu anajibu good morning, alafu good afternoon, mtu anajibu good evening, mtu anajibu ni good. Utakula nini? Hujui nani, kila sema good. Mimi nakusalimia asubuhi njema. Habari ya asubuhi, unasema njema. Mwingine huyu ni mtazamo chanya, habari ya asubuhi njema. Mwingine unamsalimia habari ya asubuhi, anasema bwakia maisha. Mnwa bado, yani kumekucha machoni, mdomo bado. Yani mimi nimekuza habari ya asubuhi.
Na salamu ina mtazamo.
Mimi naitwa Padri Chesco Peter Msaga ambaye ni mkurugenzi wa mawasiliano wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania. Ninatazama Breez Online TV ambayo inaniletea habari kemkem za masuala ya kiroho na masuala ya kijamii. Na wewe ninakualika, tazama Breez Online TV kwa mahitaji yako ya kiroho na kijamii.